Ndugu zangu Waislamu, leo inshallah tunataka tuzungumzie mada ya mauti, kwani hili ni jambo ambalo kwetu sote haliepukiki. Kwa hiyo kila mmoja wetu atakabiliana na mauti. Kwa hivyo ni vyema tufanye maandalizi maalum ili mtu atakapofika hali ya kutokwa na roho, basi atokwe na roho akipata kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunarudia rudia kalma la ilaha illa Allah, miongoni mwa fadhila ya hii kalma basi ni kupatikana uwepesi mtu anapokufa kulipata hilo tamko la la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hili si tamko jepesi. Mtu unaweza kuona kwa huku duniani ukiambiwa sema la ilaha illa Allah unasema, lakini mtu anapotokwa na roho basi kutamka kalma la ilaha illa Allah, ndugu zangu Waislamu, ni jambo zito. Kwa hiyo ili liwe jepesi, basi inahitajika juhudi maalum ya kulirudia hilo tamko la la ilaha illa Allah mara kwa mara. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sehemu ambazo tunalitamka na kulikariri hilo tamko ni kwenye sala, lakini haitoshi kwamba tumalizie kwenye sala zetu tu ndio tunatamka hilo tamko la la ilaha illa Allah, bali ndugu zangu Waislamu, tuwe na tabia kwamba kwa siku mtu ajiwekee utaratibu, asubuhi awe anamdhukuru Allah. Ndio maana Allah akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ametutaka tumtaje kwa wingi, na mafanikio yetu yanapatikana kwa huko kumtaja. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah amesema pia, na mtajeni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Sasa siku ya kutoka roho, ili tuweze kufaulu na tulipate hilo tamko la la ilaha illa Allah, basi tuwe ni wenye kumkumbuka Allah kwa kukariri mara kwa mara. Ndugu zangu Waislamu, hapana shaka kila mmoja wetu atafikwa na mauti, na ikiwa siku yako haijafika, basi we hata uumwe vipi huwezi kufa. Hata mtu ende kwenye vita, apigane, achinjwe, apigwe sana, aumizwe sana, apate ajali, lakini ikiwa siku haijafika huwezi kufa isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, na haiwi kwa nafsi kufa isipokuwa ni kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo tusikate tamaa na rehma za Allah kwa mtu kugonjwa sana ukasema huyu kilichobakia tumweke ndani tusubiri siku afe. Ndugu zangu Waislamu, mtu hawezi kufa kama Allah hajamwandikia kufa. Mgonjwa anatakiwa apelekwe hospitali kwa ajili ya matibabu, na sio tufike pahali tukakata tamaa tukasema huyu hapoi tena huyu. Pengine mgonjwa yule ana miaka 70, kwa umri alionao huyu wakati wote atakufa. Unashindwa kumhudumia pengine mzazi, baba au mama, kwa sababu tu ya kuona kwamba huyu umri wake ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo kilichobakia tusubirie siku ifike afe. Kumbe ndugu zangu Waislamu, kama yule ungemtibu ingekaa pengine miaka 4 na hali yake ya wastani, hali angalau kuweza kufanya mambo yake kama ungemhudumia. Lakini leo makafiri wametujengea picha kwamba kila mtu akiwa mzee basi uwezekano wa kuendelea kuishi hapana tena. Na sisi falsafa zile tunazichukua tunazifanyia kazi. Lakini utakwenda kukaa na mgonjwa unaalisa ndani miaka 6, umeshindwa kumhudumia, umpeleka hospitali, wewe unamshirikia ndani tu. Kwa hiyo Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, isipokuwa jambo hilo huwa lishawekwa muda wake, lishaandikwa muda wa mtu kufa. Kama kaandikiwa ni miaka 80 80, kama 90 90. Tusifanye haraka ya kumharakisha kumuua, maana kuna wengine kusikia kwa mtu akipelekwa mochwari, maana kule akishapelekwa huwa ndo tayari ni maiti. Sasa akija akiona anapiga chafya, jamaa wengine wanammaliza, sijui kama kweli au vipi, yani anammaliza moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, jambo hilo tutakuwa tumefanya uhalifu. Pengine yule angerudi na akafanya shughuli zake.
Wewe umeenda kummaliza. Kwa hiyo jambo hilo Allah haliridhii mtu kwenda kummaliza mtu kwa sababu wamuona yeye kashakuwa taabani hali yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia mauti tusiyakimbie, tufanye juhudi ya kupata siha na afya, lakini ikiwa mauti hasa yaja, basi hayakimbiliki. Watu waliokuwa wakienda kwenye vita vya jihadi, wengine walikuwa wakikataa. Sasa wale waliokuwa wakikataa, Allah ndo akawateremshia aya, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buyutin mushayyada, popote mulipo basi mauti yatakufikeni, hata muwe kwenye majumba imara, ngome imara, basi mauti yakija nakuja. Hata ujifiche wewe, wakimbia, una hofu kwamba wenzako Waislamu wanaenda kwenye vita kupigana, halafu wewe unaona kwamba mimi nikienda kwenye vita nitakwenda kufa, ogopa kufa. Na hata usende kwenye vita, basi mtu kufa ni lazima. Sasa huku kashamuasi Allah, halafu nakufa anakufa. Kwa hiyo ni hasara, ndugu zangu Waislamu. Nazungumza haya ikiwa itafika pahali watu, pahali kwenye mji kuna juhudi ya dini kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah, halafu kuna wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya kuogopa kufa, sio kwa sababu wanachelea kwamba Allah atakwenda kuwaadhibu adhabu mbaya. Pengine kuna wengine wanapigana wanauana, lakini si kwa ajili ya Allah. Sasa ikiwa ni kwa ajili ya Allah, basi minal faizina. Lakini kama watu wanapigana wanauana na wewe ukaingia hapo, utaingia kwenye hatia, si kwa ajili ya Allah, mpaka iwe ni kwa ajili ya Allah. Sasa wale ambao wana hofu ya kuogopa, basi wajue wana hofu ya kuogopa mauti, wajue ya kwamba mauti, ndugu zangu Waislamu, yanawafuata. Haiwezekani sisi kuishi duniani milele. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa. Je, yeye amekufa, sisi tutaishi milele? Allah anatuuliza. Mauti ni jambo ambalo haliepukiki, na sisemi kwamba mtu ayatafute mauti makusudi. Allah amekataza watu kujiua nafsi zao kwa makusudi, wala taktulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu. Kwa hiyo ni makatazo ya mtu kufanya jambo la kujidhuru kwa sababu apate aondoke duniani, kashachoshwa na shida zilizopo duniani. Lakini pia mtu hatakiwi aseme kwamba mie nikifanya jambo fulani nitakuja kufa mie, ana hofu jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa mauti tusiogope, kwa sababu ni haki na haikimbiliki. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja atafikiwa na sakratul maut. Ndugu zangu Waislamu, sakratul maut ni ule uchungu wa mauti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mauti yana kilevi ndani yake. Allah anasema wajaat sakratul mauti bilhaq, na atakuja uchungu wa mauti kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, ataambiwa mja, haya ndiyo uliokuwa ukiyakimbia. Maana kuna watu wanakimbia, wanafanya harakati mbalimbali ili wasife. Ni kweli tunatafuta maisha, tunatafuta riski, tupate tule tusife, ndio utaratibu. Lakini kuna watu wanakimbia mauti, wanakimbia kwa kuogopa kwamba huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakifika hawana kitu, wanadhulumu watu. Lakini akitajiwa habari ya kufa, basi aona huyo sasa huko kuna adhabu mbaya za msubiri. Sasa mtu anaambiwa yale uliokuwa ukiyakimbia duniani ndio yameshakufika. Kwa hiyo kila mja, ndugu zangu Waislamu, hapana shaka atakufa, na kuna hayo machungu ya mauti ambayo yanamjia. Sasa mimi na wewe tumejiandaa vipi na hizo sakratil mauti? Uchungu wa mauti tumejiandaa vipi? Allah ametuelekeza ya kwamba tutoe sadaka, tusali, tufunge, ibada mbalimbali kwa ajili ya kujiwekeza utakapofika huo uchungu wa mauti, angalau huyo malaika wa mauti atutoe kwa tahfifu. Ndugu zangu Waislamu, hii siku ni siku nzito sana kwetu. Kwa hiyo Allah ametutaka ya kwamba mtu atangulize kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alichonacho. Anasema Allah, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toeni yale ambayo Allah amekuruzukuni kabla ya kufikiliwa mmoja wenu na mauti. Kwa hiyo agizo la Allah, watu waache ubahili, watu waache kudhulumu wenzao, badala ya kutoa sadaka wanawadhulumu wenzao. Wengine wana mikarafu kila siku, waongeza mipaka tu kwenye mikarafu yao.
Ikifika msimu wa karafuu anachuma mikarafuu yake na mikarafuu ya wenzake. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo itakuwa yeye badala ya kutoa sadaka sasa anajipapia madhambi ya dhulma. Kuna wengine minazi yote mabondeni ni ya kwake yeye. Akifika mnazi wa kwake yeye hauna nazi, lakini minazi mingine ina nazi, yeye ndio enda zake kuichuma, anaifanya kama ya kwake. Na wengine mihogo hivyo, mashamba ya mihogo. Kwa hiyo Allah ametutaka wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu kufikiwa na mauti atoe kwa ajili ya Allah. Uislamu unahitaji kuimarishwa, harakati za dini zinahitajika. Miongoni mwa harakati za dini basi ni kuinawirisha misikiti. Misikiti inahitajika kuimarishwa, lakini pia vile vile kuzinusuru ardhi zetu. Leo imekuwa shida, kuna watu badala ya kujenga misikiti ndio wao wanatoa mashamba yao, wengine wanajenga makanisa. Ndugu zangu Waislamu, badala ya kukimbilia kwenye kuisimamia dini ya Allah, wao wanajipapia duniani wapate riski. Ashaikiwa milioni 100, milioni 50, basi yeye yuko tayari badala ya kuhakikisha kwamba pahali pajengwa msikiti, basi msikiti haujengwi, yeye anaenda kujenga mambo mengine. Kwa hiyo badala ya kutoa kwa ajili ya Allah, wanatoa kwa ajili ya mambo mengine, mipira. Ndugu zangu Waislamu, sadaka hizo Allah hazikubali. Watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya mipira, watoe kwa ajili ya Allah, ndiyo sadaka yake mtu itakubalika. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe kabla mtu kufikiwa na mauti, akaja akasema, akawa anajuta, kwa nini mimi sikutoa nilipokuweko duniani? Atamuomba Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, ya laiti ungeniahirishia mimi muda kidogo, fa asaddaqa wa akum minas salihin, nikapata kwenda kutoa sadaka. Bado ndo mauti hayajamfika, lakini ndio yanamjia sasa. Mauti yanakuja. Wakati mauti yanakuja ndio anamwomba Allah, ya Allah, kabla ya kunifisha angalau niongezee muda, mpate angalau masaa mawili na mali zangu nyingine nizitoe sadaka, angalau mpate angalau kutoa wasia. Wewe hukukumbuka huko ulipokuwa na muda wa kutosha, mpaka malaika Israeli ndio kashakuja kaa kwenye koo, sasa anasubiri amalize kutoa roho. Ndio mtu ndo anatamani sasa, ya Allah, ewe Mola wangu, angalau nipate muda kidogo, maana hali inayonikabili huko mbele ni mbaya, nipate angalau nikasali. Hata ukapewa muda utakutosha? Mtu anasala miaka yake pengine ameishi miaka 50, ameswali pengine mwaka mmoja tu, miaka 49 hajasali. Hivi we uahirishiwe muda masaa mawili au masaa matatu, hizo sala za miaka 49 utazipata? Ni kujipa matumaini ambayo hayawezekani. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii atatamani asije akafa kwanza, ili aweze kuendelea kukaa duniani na kujitengenezea mazingira mazuri ya akhera, na wala jambo hilo halitowezekana. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah anasema na haitoiahirisha nafsi pindi muda wake utakapokuja. Kwa hiyo mtu atabakia tu atatamani, na mashamba yangu 7, basi angalau mashamba mawili ni yatoe sadaka. Jambo hilo haliwezekani tena. Labda iwe huyo mtu alikuwa mzuri tangu mwanzo, kabla ya ile roho kufika kwenye koo akaweza kutoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, roho inatoka taratibu. Kwa hiyo kabla ya kumalizika mtu akaacha usia. Usia ni haki kufanya, lakini kwa nani? Kwa mtu ambaye ni mwema tangu mwanzo. Ikiwa mtu ni mbaya, hawahi kuacha usia wowote, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo atajitahidi aache usia, lakini haiwezekani kwa sababu yeye mwenyewe pengine ana mishamba tele ya dhulma. Kwa hiyo tumeruhusiwa kuacha usia ule mzuri, lakini sio una mimali yako alafu mimali yote unasema mimi mali zangu hizi zote naziachia usia. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu waona mazingira sasa huko mbele ni mabaya, hiyo sheria huo usia basi watakiwa uangaliwe 1 kwenye 3. Mali yako 1 kwenye 3 ndio itachukuliwa iwekwe kwenye usia. Na leo ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu wanaacha usia wa majumba, kwamba nyumba yangu mie hii naitolea wakfu, watoto wangu waje waishi humu kwenye hii nyumba, yani wasirithi. Ndugu zangu Waislamu, unatengeneza ugomvi.
Angalau basi kama unaacha huo wakfu, basi uache wakfu wa shamba, sio nyumba. Mtu nyumba anayoishi mwenyewe utamsikia eti ndo anaiachia wakfu. Hasa watu wataishi vipi kwenye nyumba hiyo? Pengine una watoto sita, watoto sita wote wataka wakae kwenye hiyo nyumba, na ndio nyumba hiyo moja tu. Kwa hiyo jambo hili unapelekea migogoro baadaye, unawarithisha watu hawajafa, kwa kuwa pengine kuna wengine wanachelea kuwa huyu atakuja rithi zaidi. Pengine mtu kama mwanamke ana mumewe, anaona yule mume atakuja chukua robo ya ile mali. Kwa hiyo ili amzuie, basi awaambie watu kwamba hii nyumba mimi naiwachia wakfu, yote atakayekuwa na nini atumie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa namna hiyo haikubaliki. Kwa hiyo ikiwa unaacha wakfu, angalau basi uache wakfu mashamba, kwa sababu wajua watu hawatokwenda kaa kwenye shamba moja wote sita, atakaye kuwepo ataweza kushughulikia, angalau afadhali. Lakini unapelekea migogoro zaidi kwa wasia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima wasia uchunge nidhamu za Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hali ya watu wanavyofikiwa na mauti, namna wanavyokabiliwa na mauti na malaika wanapokuwa wanakuja. Na wale malaika, ndugu zangu Waislamu, huwa si mmoja. Wale malaika wa roho huwa si mmoja, maana sisi tumezoea malaika wa roho ni mmoja tu, tunaona ndio ile Israeli. Israeli ana wasaidizi wake, ndugu zangu Waislamu. Allah anasema hata idha jaatuhum rusuluna yatawaffaunahum, mpaka watakapojiliwa na wajumbe wetu wanawafisha. Qalu ainama kuntum tad'una min dunillah, wako wapi? Wanasema wale malaika kuambia wale watu ambao walikuwa wakimshirikisha Allah, wako wapi wale ambao mlikuwa mkimshirikisha naye Allah? Wako wapi mliokuwa mkiwaomba mkiwaabudu kinyume na Allah? Kwa hiyo haya maswali yataulizwa na malaika wasaidizi wakuja kumsaidia malaika Israeli. Kwa hiyo malaika Israeli kazi yake kutoa roho ya kumalizia. Kwa hiyo roho inafikia inatolewa kwanza, inaanza miguuni mpaka inafika kwenye mishipa ya koo. Kwa hiyo kabla ya kufika huko kunakuwa na malaika. Wakiwa watu ni wabaya, basi wale malaika wanakuwa wanawaadhibu, wanawapiga. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadhribuna wujuhahum adbarahum, na lau ungewaona malaika wanawatoa roho makafiri, basi wanawapiga kwenye nyuso zao na migongo yao, wanawatia adabu hapa hapa kabla hawajamaliza kufa. Adhabu za moto zinaanza huku duniani. Wadhuku adhab alhariq, huku akiwaambia onjeni adhabu ya moto. Ndio hiyo adhabu ya moto inaanza hapa duniani wakati wanawatoa roho. Kwa hiyo hao ni malaika maalum. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema atakufisheni malaika wa mauti ambaye amewakilishwa kwenu, ambaye makusudio ya huyu sasa ni huyu malaika anaitwa Israeli. Kwa hiyo kabla ya kumalizika, kwanza anakuja malaika kuanza kutoa roho taratibu. Ikiwa mja mwema anatolewa taratibu, lakini ikiwa mja mbaya ni tabu na shida. Yaani hiyo kutolewa roho tu kwake yeye ni adhabu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema namna ya roho inavyotoka na zile hatua inatoka mpaka Allah ndo anauliza falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun, basi nakuwaje hali itakapomfikia mtu roho imefika kwenye koo na nyinyi pale ndio mnamwangalia yule mgonjwa au mtu anayekufa. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu naye zaidi kuliko nyinyi, lakini nyinyi hamuoni. Kwa hiyo malaika ndio wapo pale wamewakilishwa kwa ajili ya mtu kumtoa roho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi hatuwaoni malaika, lakini wao watuona. Wanakuja kwenye nyumba, hata uwe na mabunduki uwe na silaha nzito nzito, wao wanapita na jamaa wanaichukua roho. Hao ni malaika wa kutoa roho. Roho imefika kwenye koo, basi itakuwaje hali? Hali ndugu zangu Waislamu ni mbaya. Kalla idha balaghati taraqi, sivyo hivyo, pindi roho itakapofika kwenye mifupa ya koo. Ndio Allah anaeleza hapo hatua za mwisho. Mtu anaambiwa sema la ilaha illa Allah, mwingine pale ndio haipati.
Sema la ilaha illa Allah, anakuambia mashamba yangu. La ilaha illa Allah, wanangu. Manake ndio aliowaeka yeye mbele kuliko Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo anataka aitamke kalma lakini haipati, kwa sababu hatua za mwisho hizo ndo akisema tu la ilaha illa Allah, malaika anamaliza, alafu huyo anaondoka na roho. Kwa hiyo kila akiambiwa haipati. Ichobakia sasa ni kufa na vile vile wanangu. Na wengine kama mtu amebobea na ulevi, sigara, atataja sigara mwingine, mwingine atataja bangi. Wengine ndugu zangu Waislamu huwa hatuwasikii, lakini pengine Allah ameshawaziba kauli wakaipata la ilaha illa Allah, lakini kwa sisi ikawa hatuwasikii. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mtu tumshuhudie atakayetamka kalma la ilaha illa Allah kabla ya mauti yake kwamba huyo ni mtu wa peponi. Kwa hiyo Allah anasema waqila maraq, nani wa kumzuia huyu? Roho ishafika kwenye koo, yuko wapi mganga wa kumfanyia dawa asife huyu? Yuko wapi daktari wa kumtibu aendelee kuishi kwenye maisha haya ya dunia? Wadhanna annahu alfiraq, na mwenyewe atayakinisha kwamba haya sasa mauti. Baada ya kushakujua mauti, ndio mwingine ataitaka la ilaha illa Allah, Allah tamjalia ataipata. Mwingine aitaka la ilaha illa Allah haipati, kwa sababu ya maovu yaliyokithiri kwake yeye. Akiambiwa aje asali, hana muda wa kusali. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hasara. Leo vijana wetu wanajiona wao wana umri mrefu, ndio kwanza. Ndugu zangu Waislamu, kuna msemo wasema uivao ndio uvunwao. Ndugu zangu Waislamu, waachwa ulioiva ukenda ukachukuliwa mbichi ukaanguka chini, akapita ndege pale chini ukaanguka. Leo vijana wetu wangapi wanatoka barabarani wanatembea na mapikipiki na mavespa na magari mwendo kasi, halafu mwisho harudi tena majumbani. Kwa hiyo mtu hana dhamana ya uhai wake. Uhai upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichobakia sisi ni kufanya juhudi, mtu angalau akifa afe katika hali anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mtu asipate ajali, lakini siku hizi ajali ndio zinaongoza. Wewe ukisikia watu wamekufa wengi vijana, basi siku hizi ni ajali. Kila ukifanya upelelezi hasa na utafiti, basi utagundua kwamba wengi wa vijana wanaokufa wanakufa kwa sababu ya ajali. Lakini mauti yakija si lazima ajali, ndugu zangu Waislamu. Mauti yakija nakuja tu. Wasikia mtu ghafla kashaanguka chini. Vijana wangapi? Wanafunzi wa skuli, wengine wamemaliza vyuo vikuu hata hawajaajiriwa, wengine wana harusi hata hawajaingia ndani. Allah anawachukua, umri wao umemaliza. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa na yakini kwamba mimi nitafika miaka 60 au miaka 70. Wewe ukifika miaka 60 shukuru. Leo kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu kawajalia umri mrefu, anafika mtu miaka 50, 55, 60, hafikie hatua akatubia miasi alionayo midhambi. Ndio kwanza kuna wengine wamo kwenye ushirikina, kuna wengine ndio kwanza wafikiria kuharibu wake za watu. Yaani mtu miaka 60 hajafika pahali angalau akatubia, asubiri nini ndugu zangu Waislamu? Anasubiri laana ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea tena kutuelezea hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mauti yamemfikia sasa. Kabla ya kutokwa na roho aliomba Mwenyezi Mungu nijalie umri, niongezee umri wangu nipate nikafanye mema. Lakini na baada ya kuwa sasa roho ishachukuliwa, huko huko aliko ataomba. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, atasema Mola wangu nirejeshe. La'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nipate kwenda kufanya mambo mema niliyoyawacha duniani. Anamwomba Allah, ewe Mola wangu nirejeshe duniani, nirejeshe angalau huku kuna adhabu, hali mbaya, nipate kwenda kufanya mema yale ambayo sikuyafanya duniani. Watu walikuwa wakisali, mimi nilikuwa sisali, na mimi sasa nende nikasali. Watu walikuwa wakifunga, na mimi nirudi nikafunge. Kama nilikuwa na maasi, niache maasi niliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, Mtu atatamani hivyo, lakini Allah anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu, na hata kama watarudishwa atarejea yale yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Hayo ni maneno tu anayoyasema tu kwenye mdomo, lakini kiukweli hatarudishwa huko duniani, ataendelea kufanya vitimbi vyake vile vile vya maasi. Kuna watu huku huku duniani Mwenyezi Mungu huwapa adhabu. Kuna wengine hupatwa na maradhi, akaona maradhi haya mie hapa duniani naona kama ni mja wa kuondoka. Mwenyezi Mungu nakuomba niondoshee haya maradhi, ukinirejeshea afya yangu basi mimi nitakwenda kusali, nitafanya hili na lile, mazuri mazuri nitafanya. Akirejeshewa tu afya yake anaendelea vile vile. Kwa hiyo hata afya akaona hizo adhabu za huko, basi akirudishwa duniani, Allah anasema hilo ni tamko lake tu analolisema, atarudia hayo hayo. Kwa hiyo uwezekano wa kurudi tena duniani haupo. Maana kama upo tungekuwa tuwaona watu waliotangulia alafu duniani wanakuja. Wanakuja hapa nasema bwana, huko kuna adhabu. Tena adhabu za Mungu ni kubwa, hatuziwezi. Kwa hiyo kama adhabu za Mungu ni kubwa hatuziwezi, turudini tufanye mema ambayo kila aliyekuwa na maasi aache maasi yake, na kama kuna mema hatuyafanyi tuyafanyeni. Lakini wako wapi ndugu zangu Waislamu? Kama unasikia kuna mtu ni mbaya amekufa, yuko wapi ameweza kurudi tena kwenye dunia hii? Hakuna. Hakuna mwema aliyerudi wala hakuna mbaya aliyerudi, isipokuwa watu wote wanaenda kukusanywa kwenye uwanja mmoja siku ya Kiyama. Kwa hiyo hesabu ya wa mwanzo mpaka wa mwisho imewekwa siku maalumu. Kwa hiyo jambo hilo haliwezekani tena. Kama mtu asubiri mpaka akazione adhabu za akhera halafu ndio akaombe bwana, sasa naomba nirudi nikafanye mema ndio yaacha dunia, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo njia ya kutengeneza akhera ni kabla ya mtu kufikwa na mauti. Njia ya kujinusuru na mabalaya huko tunakokwenda basi ni kufanya juhudi kwa ajili ya dini, kwenda kwenye madarsa, kusoma Qur'ani. Qur'ani ile kusoma herufi moja wewe wapata thawabu 10, malipo yake unapata thawabu 10. Lakini leo Qur'ani imewachwa, kutamka neno rahisi, hata kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huku unakwenda unatamka lile kalma la ilaha illa Allah, tunakuwa watu wazito. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengine ni rahisi kusema la ilaha illa Allah. Kwenye safari zetu tunaweza, tunapokuwa madukani mwetu tunaweza kusema la ilaha illa Allah. Pengine kuna kazi nyingine utatumia nguvu na akili ni ngumu kidogo, pengine unasoma, unaandika, pengine kwenye makompyuta huwezi kutoa tamko la la ilaha illa Allah. Lakini kuna kazi nyingine unakaa huna mdomo, haushughuliki wala akili haina kushughulika kiivo, una uwezo wa kusema la ilaha illa Allah pamoja na adhkari nyingine mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, mtu atatamani arejeshwe duniani na jambo hilo haliwezekani. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yake kuna kizuizi hadi siku ya kufufuliwa, kizuizi cha mtu kuwekwa kwenye maisha ya kaburini. Hata kama mtu hakuzikwa kwenye kaburi, lakini hayo maisha lazima atakabiliana nayo tu. Ikifika kipindi cha sala hakusali, adhabu zinakuja kaburini na adhabu nyingine mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, mtu zitamfuata ikiwa yu kaburini, ikiwa amekufa akaliwa na samaki baharini, popote atakapokuwa, ikiwa akapigwa na mabomu alafu akawaungaunga, lakini kuna ndani ya mwili basi kuna chembe fulani ambayo inabakia na roho yake haipotei, ipo katika mikono maalum ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko katika udhibiti maalumu. Kwa hiyo roho itaendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama kwa namna alivyomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyemuasi Allah kwa sana, basi naenda watapata adhabu kubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni maisha ya watu watakayokabiliana nayo kwenye makaburi. Kwa hiyo mauti yanapotokezea, basi mmoja wetu kwake yeye ni faraja na kuona kwamba ndio amepata mapumziko, lakini kwa wengine ni adhabu tayari ndio zinaanza kwa yale aliyoyachuma alipokuweko duniani. Ndugu zangu Waislamu, kila kitu hapana shaka kitakufa. Allah anasema kullu man alaiha fan, kila kilichoko kwenye dunia, duniani na mbinguni kitakufa. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Na atabakia Mola wako peke yake mwenye utukufu na mwenye ikramu, ukarimu. Kwa hiyo Allah atabakia peke yake, sote hapana shaka wala wasiwasi wowote. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote ni maiti watarajiwa. Manake mimi kuanzia mimi msemaji hapa, mimi mwenyewe maiti, manake sina namna, lazima nife. Kwa hiyo na wasikilizaji sote wote, kila anayesikiliza, asiyesikiliza, wote ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo maisha ya kufa ni jambo ambalo haliepukiki. Atabakia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila unachokiona zile mbingu zile, basi Allah atakwenda nazo kuzifinyanga finyanga, atengeneze mbingu nyingine, na ardhi hivyo hivyo, na vilivyomo mbinguni na ardhini. Tutabakia salama? Ndugu zangu Waislamu, hatubaki salama, sote tutakufa, ni jambo lililokuwa halina wasiwasi. Atabakia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Tumejiandaa vipi na mauti yatakapotujia? Au ndio tunaendelea kudunda? Maana kuna wengine mtu ajiona yeye mzuri, kwa uzuri wake sasa ndio inaenda kuharibu watoto wa watu kila pahali, kila sehemu, yeye ndio atumie ule uzuri wake vibaya. Kuna wengine Mwenyezi Mungu kawajalia neema ya mali, basi anaona kwa sababu ana mali alete ufisadi kila pahali. Mara hapa kashakwenda tia choko choko achisha mtu na mke wake, mara hapa akashakwenda chukua mashamba ya watu apeleka mpaka mahakamani akadhulumu watu, ili mradi mali yake yeye aitumia kidhalimu dhalimu tu. Ndugu zangu Waislamu, kwa namna kama hiyo basi mtu atakuja kujuta siku atakapokuja kutokwa na roho, na ni jambo ambalo haliepukiki. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum, na hakika mtalipwa ujira wenu. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, atakayekingwa na moto na kuingia kwenye pepo, faqad faz, mtu huyo amefaulu, amefuzu. Allah anasema kwa hakika mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo siku ya Kiyama kila mtu atakwenda kulipwa ulioyachuma duniani. Ulijiandaa kwa ajili ya Allah? Ulipata muda wewe wa kutenga kwa ajili ya Allah? Ndugu zangu Waislamu, hichi kikao tu cha hapa cha mhadhara, basi Allah anatuandikia thawabu. Tofauti na ingekuwa saizi hapa tunaangalia mpira au tuko kwenye sehemu tunaangalia nyimbo, pana msanii fulani ndo anakuja hapa anafanya maonyesho yake ya nyimbo. Lakini hili tunalokaa hapa, basi siku ya Kiyama nalo tutakwenda likuta ujira wake, alimradi tu kwamba tumefanya kwa ajili ya Allah. Nafsi zetu tunazihudhurisha kwamba mlipaji ni Allah. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe za kudanganya. Kwa hiyo wewe jione una watoto 10, 20, majumba kila pahali, kila ulichonacho wewe jua kwamba kuna siku hicho kitakuondokea, isipokuwa zile amali njema ulizozifanya. Ulijitahidi kutafuta elimu ya kumjua Allah, hiyo haiondoki. Na ndio hata siku ya Kiyama wale waliokuwa wakisoma Qur'an, Qur'an itakuja kuwatetea. Sasa zile amali njema ulizokuwa ukizifanya duniani, basi hizo hazikatiki, hazitudanganyi. Lakini kinachotudanganya ni haya maisha ya duniani. Mtu anachuma mali mashaallah, lakini hafikirii kutoa sadaka, hafikirii kwamba kwenye nyumba jirani yake pale kuna watu wanalala na njaa, hafikirii yeye hivyo, hafikirii kwamba kuna watu wana shida kuliko yeye, bali yule aliye na shida yeye ndio ammalize zaidi. Leo watu wanapapia dunia, utasikia kuna wengine wana sijui mambo ya kura na uchaguzi, ili mradi tu afanye apate yeye awe kiongozi wa pahali. Atakwenda kwa waganga afanye ushirikina, ili mradi tu yeye awe kiongozi. Na kuna wengine wanaua watu, hawaangalii kwamba kuna siku wewe uliwaua hao wenzako na wewe utakufa. Umeua watu wangapi? Kwa hiyo uwe watu 10, lakini na wewe nafsi yako moja kuna siku Allah ataichukua. Hata usiuliwe, lakini na wewe hapana shaka utakufa tu. Sasa ulipata mimali kwa dhulma, Ulipata madaraka kwa dhulma, utakwenda jibu nini kwa Allah? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Mtu atakwenda juta kwa nini aliomba tu uongozi. Je, yule aliyedhulumu watu atakuwaje hali yake? Kawaida ya mawaidha, ikiwa mtu linamgusa manake awache. Kama wako watu wanaojiparia makaa ya moto kwa dhulma ya kuchukua nafasi, kama nchi, kama ni msikiti, kama ni kitongoji, kama popote pale, ikiwa wako hao watu, basi wajue ya kwamba wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Ulipata nafasi ulionayo, utaiacha hiyo nafasi. Baada ya muda utaondoka. Uliwatia watu dhiki sana kwa sababu ya kuwepo kwako. Basi jua kwamba kuna siku hiyo nafasi utaiwacha na kuna siku utaondoka wewe duniani. Bali umejiandaa vipi kwa ajili ya kukutana na Allah?